Siku ya jana nchini Uingereza katika ligi kuu ya nchini humo kulikuwa na pata shika nguo kuchanika kutokana na timu ambazo zilikuwa, kuna timu zilikuwa zinagombania kubaki katika ligi na kuna timu ambazo zilikuwa zinagombania nafasi nne za juu kwa ajili ya kucheza ligi ya mabingwa msimu ujao. Kwa matokeo ya jana, timu ya Manchester United pamoja na Chelsea imeungana na Liverpool pamoja na Manchester City kwa ajili ya kucheza klabu bingwa msimu unaokuja, wakati Leicester City ambayo ilikuwa nafasi ya tano itacheza kombe la Europa ikiungana na mshindi wa kombe la FA ambayo fainali yake itapigwa na Chelsea pamoja na Arsenal. Arsenal endapo akishinda katika game hiyo basi atacheza kombe la Europa kwa msimu ujao, lakini kama atashindwa kushinda kombe la FA basi msimu ujao atakuwa mpenzi mtazamaji tu. Lakini klabu ya Aston Villa anayochezea Mtanzania Mbwana Ally Samatta ilikuwa inagombania nafasi ya kubaki katika ligi kuu nchini Uingereza, na siku ya jana ilipata draw ya goli 1-1 na kufanikiwa kubaki katika ligi kuu nchini Uingereza. Sasa Mtanzania Harmonize aka Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video ambayo anasherehekea ushindi wa Aston Villa kubaki katika ligi kuu na kuendelea na msimu wa ligi kuu ya Uingereza kwa msimu unaokuja mwaka 2020-21, na shangwe hili linatokana kwamba na timu hiyo anachezea Mtanzania mwenzetu Mbwana Samatta. Na hivi juzi tu Harmonize kupitia mtandao wa YouTube ngoma yake ya Amen ambayo amemwimbia hayati Benjamin Mkapa ilifutwa na mwanamuziki Rosa Ree kutokana na copyright. Ilipelekea wimbo kufutwa katika mtandao wa YouTube na mpaka sasa hivi haupo, lakini ukipitia katika YouTube channel yetu utapata nafasi ya kusikiliza wimbo huo kuanzia mwanzo mpaka mwisho.